Nzima nzima katika Qur'ani inazungumzia muda, wal asr, muda. Laiti ungesema mimi sitaki kumsikiliza huyo Mziwanda, achana naye, basi mimi nafanya tasbihi tu taratibu, subhanallah subhanallah, ukapata zako 30 labda la ilaha illa Allah, ukapata hizi Allah, ukapata hizi, umevuna. Saizi unatoka unaenda kubishana tu huko, nani bingwa, nani atakuwa bingwa, nani mshindi wa pili. Wewe hata mshindi wa pili upati, si Mamelodi, si nani, ndio tunaenda kubishana huko, sio muda wake. Utumie muda kakangu, mdogo wangu, baba yangu. Thalathatun laisa laha iyabu, alwaqtu waljamalu washababu. Mambo matatu yakikupita jua hayawezi tena kurudi. Mambo matatu, thalathatun laisa laha iyabun, mambo matatu yakikupita hayarudi tena. La kwanza alwaqtu, muda. Muda ukiiona Ijumaa sio ya leo, nyingine hiyo. Hii ukiichezea ndio ishaondoka hiyo. Thalathatun laisa laha iyabu, alwaqtu. La pili waljamal, ule uzuri wa maumbile yako, uzuri na fasaha ya ulimi wako, ndio muda wa kutumia. La tatu washababu, na ujana. Wewe kijana ushafika sasa miaka 30 hujaoa, ndio ujana, unasubiri nini? Na wewe dada utaki mume, kila anayekuja unamkataa. Kwenye ujana unajiona bado upo tu, ukikaa mbele ya kioo unajitazama, you are beautiful, sawa, lakini huwezi kudumu hivyo. Dawamul hali minal muhal. Utakwenda kuwa scraper huko mbele. Sasa hivi binti akicheka watu wanafurahi, itafika wakati ukicheka na wengine wanacheka. Kinyago mtu huyo, uso ushakataa bibi. Muda, ujana, uzuri wako, tumia nafasi hizo leo.